Nina digrii 4, unataka niishie kupika na kufua boksa? Hayo ni maneno ya Dr. Rose Shaboka, mchungaji huyu. Maneno haya yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakizungumza kwamba pengine inaweza kupandikiza chuki kwa wanawake dhidi ya wanaume.
Motivation speaker wengi wanavyoongea, yani wanasema mwanaume ni kiumbe mbaya sana, ana roho mbaya sana, hutaki kufanya kile, hutaki kumweka wazi mwanaume wako kila kitu, si vitu gani. Yani wanaonyesha kwamba mwanaume ni kiumbe mbaya sana, ana roho mbaya sana, ana roho ngumu sana. Mtu ukiwa kwenye mahusiano naye, ina maana mpaka unakubali akuoe au awe mchumba wako, ina maana kuna mazuri yake alikuvutia, ndio maana ukaamua uolewe naye au awe mchumba wako. Sasa mimi nachowaomba nyie motivation speaker, mkiwa mnatuelezea kuhusu sisi jinsi ya kujilinda na wanaume au tuwe na akili zetu kichwani, mwe mnatuelezea na mazuri yao pia, mwe mna balance story, kwa sababu huyu mwanamume angekuwa mbaya usingekubali akuoe au awe na mahusiano na wewe.
Lakini asubuhi ya leo kuna kubwa zaidi, ambapo GODBLESS LEMA ambaye aliwahi kuwa mbunge wa Arusha anasema tatizo la zama hizi ni kwamba tunawasilisha ndoa kana kwamba ni gereza la ndoto, wakati ukweli ni kwamba ndoa bora ni mahali ambapo ndoto za pande zote mbili hukua. Lakini juu ya ndoto zote kuna ndoto moja kubwa zaidi ambayo ni kuishi kwa furaha, upendo, heshima na unyenyekevu. Anaendelea kusema kwamba kufua boksa ama kupika ukiwa na digrii 4 si udhaifu, kama ambavyo elimu si kipimo cha ubora wa ndoa wala thamani ya mtu. Mambo haya yanaweza kuishi pamoja bila mgongano. Elimu haimfanyi mtu kuwa mkubwa kuliko huduma, na huduma haipunguzi hadhi ya mtu. Mtu anaweza kuwa na shahada nyingi akaongoza na kubadilisha jamii na bado akachagua vitendo vya upendo ndani ya ndoa. Hilo sio kushusha hadhi, ni udhaifu, ni uchaguzi wa upendo. Maneno haya ni mazito sana jamani. Hebu mpaka hapa tulipofikia kwanza. Mimi naondoka na maneno haya kwamba kufua boksa ama kupika sio kwamba inaweza kukushushia hadhi ya wewe kama mtu fulani. Ni kama majukumu ambayo kijamii, kitamaduni zetu ni kitu cha kawaida. Lakini pia tukienda kidini, hata misingi ya dunia jinsi ilivyotengenezwa, Adam na Hawa, Hawa aliumbwa kupitia Adam, inamaanisha kwamba kuna namna ambayo mwanamke inabidi amtii mwanaume hata kama ana uwezo kwa namna gani, inabidi tu amtii mwanaume. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini kubwa zaidi ni hili ambalo amelizungumza GODBLESS LEMA hapa kwamba mtu anaweza akatimiza majukumu yake ya ndani, akamfulia mume wake pale anapopata nafasi, lakini pia akampikia vile vile. Lakini ukiachana na hayo yote, wakatengeneza ndoto ya pamoja, kana kwamba mwanamume akajua mwanamke wangu anaweza kufanya nini, akamsapoti, wakakua kwa pamoja. Tunaendelea kusoma kile ambacho amekiandika GODBLESS LEMA. Anasema hivi, tatizo huanza pale majukumu ya kifamilia yanapoonekana kama adhabu badala ya kujitoa. Ndoa si mashindano ya vyeo au vyeti, bali ni safari ya kuulizana, leo nitakufanyia nini ili maisha yetu yawe bora zaidi. Anaendelea kusema kwamba ndoto za mtu mmoja zina thamani, lakini ndoto yenye afya hujengwa pale ambapo sisi inakuwa kubwa kuliko mimi. Wakati mwingine mmoja huweza kuahirisha au kubadilisha ndoto yake kwa ajili ya familia. Huo sio udhaifu, ni ukomavu. Swali la msingi si nani anapaswa, anasema swali la msingi si nani anapaswa kufua boksa, bali ni je, tunajenga maisha ambayo kila mmoja ana nafasi ya kutimiza ndoto zake huku tukilinda upendo, amani na heshima ya pamoja. Mwisho wa yote, ndoa haijengwi na digrii wala cheo, bali kwa upendo, heshima, unyenyekevu na kujitoa. Hapo ndipo ndoto mbili zinapogeuka kuwa maisha bora ya pamoja. Lakini pia anapaswa kuelewa kuwa ukuaji wake wa ukweli huonekana zaidi pale anapolinda ndoa kwa unyenyekevu, busara, hekima na ilivyo kwa wanaume pia.
Ndoto za mtu mmoja zinakuwa muhimu, lakini katika ndoa yenye hekima, mimi hufa, sisi inaishi kwa upendo, heshima na unyenyekevu. Lakini pia vile vile ameweka nota bene hapa kwamba pengine my beloved sis Rose alikuwa na msingi mzuri kwenye hoja yake, lakini pengine uwasilishaji wake tu ulipaswa kwenda mbele zaidi kwa unyenyekevu na maarifa, maana ikieleweka juu juu ni hatari sana. Ikieleweka juu juu ni hatari sana. So haya ni maneno yake GODBLESS LEMA ambaye amezungumza maneno ambaye aliweza kuyaongea Dr. Rose Shaboka. Lakini ukiachana na GODBLESS LEMA, pia jana usiku niliona post ya Shamsa Ford pia akieleza kwamba kuna namna ambayo kama mtazungumza mabaya ya wanaume basi mkumbuke kuzungumza pia na mazuri ya wanaume. Mimi ni Mswahili na nimekushushia kontena la asubuhi hili, na wewe ukae ukichakata ujue kwamba hichi ambacho tulichokizungumza hapa ukweli wake ukoje. Je, tubaki na Rose Shaboka kwamba wanawake hawapaswi kuishia kufua boksa na kupika, kwamba ni kama dharau ama kama kufukia ndoto zao, au tubaki upande mwingine huu ambao unasema kwamba ndoa haijengwi na hizo degree, ndoa haijengwi na hivyo vyeti, ndoa haijengwi kwa mwanamke kusimama yeye kama yeye, bali kusimama kama umoja. Maana yake kusimama kama sisi, kusimama kwa namna ambayo watashirikiana katika mambo yote. Mimi naitwa Mswahilina, sina la ziada, ni wewe drop comment yako hapo na kusema kwamba wewe unaichukuliaje ndoa na haya ambayo yanaendelea huko mitandaoni.